Siku ya Novemba 9, msanii Nandy alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Of course, Nandy amezaliwa mwaka 1992 Novemba 9, na kwa mwaka huu ameisherehekea kitofauti, ambapo tulimuona akiwa amepanda jet kuelekea visiwani Zanzibar, huku alikuwa ameongozana yeye na mume wake Billnass, mtoto wao, jamaa na ndugu na wale marafiki wa karibu sana kwenda kusherehekea maeneo ya huko. Katika jambo ambalo lilifanya watu wengi wavutiwe na hilo ni kumwona Nandy akiwa kwenye ile jeti ambayo ilileta mijadala mtandaoni, huku watu wakijadili ya kwamba ile sio private jet, ile ni engine jet tu ya kawaida ama ni ndege ndogo tu ya kawaida ya kukodi. Wengine wakasema hata kama ni jeti amejitahidi. So hiyo ni minong'ono na mijadala mingi ambayo iliendelea mitandaoni. Sasa baada ya kuwa kule, wengi wao walishuhudia namna ambavyo Nandy alifurahia hata zawadi ambayo alipewa na mume wake Billnass. Of course, kuna video ambayo inamuonesha Nandy akihesabu madola mengi ambayo alipatiwa na Billnass, lakini akatuonyesha simu aina ya iPhone 15 ambayo yeye na anadai ndio chaguo lake, ndio simu ambayo anaipenda zaidi, na ndio maana mume wake ameweza kumzawadia simu hiyo. Nikukumbushe kwenye birthday iliyopita ya msanii Billnass, Nandy alijitoa tukamwona kwenye surprise ya Range Rover Velar, Range ambayo ilileta mijadala mingi sana mtandaoni na wengi wakawa wanatamani kuona zawadi ambayo Billnass angempatia mke wake kama kujibu mapigo kwa zawadi ambayo yeye pia alipewa na Nandy. Sasa kwa hiki ambacho Nandy ametuonesha amepewa na Billnass, je, ukikitathmini kwa thamani na mengineyo kinaweza kaa kimefikia ile ambayo yeye Nandy alimpa mume wake Billnass? Nimemvutia waya Nandy na ninazungumza naye muda huu hapa akieleza zaidi kuhusiana na zawadi na namna ambavyo amesherehekea siku yake hiyo muhimu ya kuzaliwa. Msikilize hapa Nandy anafunguka zaidi.
Birthday yangu ya kipindi hichi kiukweli, mume wangu kafanya vitu vingi. Kwanza mimi nilikuwa sina plan kabisa ya kufanya party wala chochote kile, kwa sababu sijisikii vizuri sana, naumwa malaria, lakini aliniandaa kisaikolojia tangia wiki 2 zimepita. Hakuniambia straight, amekuja kuniambia ni dakika za mwisho kwamba tutasafiri hivi na hivi na hivi, so you have to look good, unatakiwa upendeze na nini hivyo. So cha kwanza alichokifanya ni kunikodia ndege kama ulivyoona, ndege binafsi, I mean private jet.
Eh,
Amenikodia private jet kwa ajili ya kusafiri na marafiki zangu
na Jumbi ndio kanyaga wapita eh.
na familia yangu, kwenda kwenye party ambayo alikuwa ameiandaa kwenye kisia huku Zanzibar.
Kanyaga ukitoa ukipita daraja lile ya sheli unapita moja kwa moja,
Hicho ni cha kwanza ambacho nilikifurahia sana kiukweli, kwa sababu
moja kwa moja kwa mbele kuna jumba mkono kushoto kuna bango limeandikwa Mtwanga, ndio hilo hilo. Mimi
experience ya private jet before nilikuwa bado sijapanda.
Shell alafu kwanza kuna Jumbi.
Unajua tunapanda ma business na nini, lakini kuwa na private, kupanda private jet yani rubani anakusubiria wewe muda wote uondoke, ni experience ambayo mume wangu kanipitisha kwa mwaka huu ni kubwa sana.
Jumbi Jumbi. Ndio ile Jumbi ndio ile Jumbi ya. Nyosha barabara hapo mbele kuna bango limeandikwa Mtwanga ndio.
Nimefurahi sana na imeniingia.
Afadhali unipigie, afadhali unipigie mpaka utakuja hata jinsi
Kanifanyia party kama mmeona nimeposti dina ambayo tulishirikiana na marafiki zetu ambao tulikuwa tumesafiri nao.
nyeupe ila mweupe
And kikubwa baada ya party, maokoto kama unavyomjua mzee wa maokoto.
moja
Sisi tulishapeana vitu vingi sana, magari, sijui nini, sijui vitu vingi.
moja ngoja nitakwambia, ila nyeupe
Almost vitu ambavyo tunaweza kuviafford na ambavyo tunatamani kuwa navyo tunavyo.
ngoja kuja namba ya simu
Yeye anavyo, mimi ninavyo, then tunavyo. So alichotisha ni maokoto. Amenipa dola USD 35,000, dola 35,000. Kanipa dhahabu nyingine. Always huwaga mume wangu ananipa dhahabu several times. Yani na kwa sababu yeye anapenda dhahabu, akinunua dhahabu huwa ananikumbuka kiukweli na ananunulia dhahabu. Kwa hiyo akaniongezea seti nyingine ya dhahabu, bracelet, chain, hereni, yeah.
hiyo.
Na nilikuwa kitu kingine nakitamani sana, hizi iPhone 15 zimetoka za iPhone Pro Max, 15 Pro Max. Yeah, ni kubwa kidogo, na mimi always nimekuwa na iPhone 14, 13, zote Pro Max. Nilikuwa katika hii nini ya sasa hivi, toleo la sasa hivi, nilikuwa natamani sana kisimu cha pinki cha iPhone 15 kwa sababu ni kizuri zuri. Kwa hiyo nikaa namwambiaga tunakitamani hichi, lakini sasa kashaninunulia iPhone 15 Pro Max itakuwa akani surprise pia kaniletea na hiyo iPhone 15 Pro Max.
And kingine vingine ni siri. Lakini cha mwisho pia licha ya kunipa dola 35,000, na akanipa na milioni 10 ya Kitanzania. Yeah. So hizo ndo zawadi ambazo amenipatia.